Shoprite.
Kuna baadhi ya jamii kama huku kwenu Shinyanga huku, tena nasikia huku ndio mambo ya huku, kuolewa katika umri mdogo au mzazi kumuoza mtoto katika umri mdogo, kwamba tu labda ili apate mali au ili yule mtoto aondoke pale nyumbani au ili familia ile ipate heshima. Lakini mtoto akiolewa katika umri mdogo, tukisema umri mdogo tunamaanisha ni miaka chini ya ngapi? 18. Kiserikali mtu akiwa na miaka chini ya 18 tunasema huyo bado ni mtoto. Kwa hiyo mtu yoyote akiolewa chini ya miaka 18 tunasema hiyo ni ndoa ya utotoni.
Kwa programu hii imeanza kwa kuweza kuwafikia kuandaa mabalozi zaidi ya 100 kwa siku ya leo, na tunategemea tutakuwa na mabalozi wengi zaidi kwa sababu hawa wanaandaliwa kama sampuli ambayo watakwenda kwa muda fulani kwa ajili ya kuandaa wengine wengi zaidi.
Sisi kama wilaya tunapambana juu ya masuala ya mimba na ndoa za utotoni kwa sababu ni changamoto ambazo zinawakuta watoto. Kwa sasa tunaweza tukasema kama wilaya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tumevuka, kwa sababu hali hiyo inaendelea kupungua siku hadi siku. Watoto wanaelewa wanapokutana na changamoto hizo wakaripoti wapi, wajue kusema hapana na waweze kujisimamia katika maisha yao yote.
Elimu ambayo wanafunzi wetu wamepewa katika siku ya leo itakwenda kuwasaidia kuwa mabalozi wazuri, kwanza kujilinda wenyewe, vile vile kwa wenzao waliobaki mashuleni kuwapa taarifa hii ili waweze kujilinda na vile vile kutoa taarifa mbalimbali za unyanyasaji katika jamii.
Elimu niliyopata inanisaidia mimi kujua ukatili ambapo ukatili nitafanyiwa na namna ya kuepukana na ukatili, na nitatoa elimu kwa wanafunzi wenzangu kuepukana na ukatili unaoendelea kutokea hapo shuleni kwetu na kwenye jamii.
Athari ya kwanza ni kukosa mahitaji maalum, kwa mfano umeenda huna fedha za kukidhi. Na cha pili kufariki, unasababisha unaweza kufariki kwa sababu unaweza kutoka damu nyingi, kwa sababu unaweza kuwa na miaka michache.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.